Sisi tunaendelea kufanya mambo yetu kama tulivyofanya, lakini hatutosita kutoa support au kuunga mkono jambo lolote ambalo tunaona linakuwa na maslahi ya kitaifa, kwa sababu hata sisi tunafanya mziki kwa ajili ya kuburudisha, lakini at the same time kuelimisha jamii na kwa kukumbushana mambo muhimu ambayo sisi kama taifa inabidi tushirikiane kuhakikisha yanafanikiwa. Yeah.
Hongera sana Joe.
Asante sana.
Mi ni fan pia wa Piga Makasia original version.
Okay. Okay.
Na hongera pia kwa kuja na hii kitu kingine. Kwa mimi ambavyo nakujua Joe na muziki wako, nafahamu wewe ni mtu fulani unapenda sana ukionekana basi iwe ni picha ya muziki, not personal life, not investments na nini.
Asante sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine hii inaweza kawa inatuambia kwamba kuna investment tayari umeshaanza kuzifanya kwenye mambo ya kilimo ambayo pengine unalima, you have been doing that, ndio maana ilikuwa rahisi sana kuingia kwenye project.
Binafsi mimi nimewahi kushiriki kilimo nilipokuwa nyumbani Arusha hata kabla sijaja Dar, lakini kilimo cha kawaida tu. Kwa hivyo nimezungukwa, bibi babu yangu walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo nimelelewa katika hayo mazingira na kuona faida za kilimo na binafsi mpaka sasa hivi bado nipo kwenye huo mzunguko wa biashara zinazohusiana na mambo ya kilimo. Kwa hivyo nimeguswa na hichi ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Rais na harakati za Waziri wa Kilimo Bashe kwenye huu mradi wa Building Better Tomorrow. Ndio maana nikaamua kudedicate huu wimbo wa Makasia Remix au Makasia Kilimo Edition kwa ajili ya kuendelea kuchochea na kuamsha ari ya vijana na Watanzania kuona na kukamata hii fursa na kuifanyia kazi.
Personal, baada ya kuingia na kuanza kufanya nini, umeiona hiyo fursa pengine, na kuna plans zozote za Joe kuanza kutaka kulima tena ukiacha Arusha?
Ya, fursa iko wazi sana kwa namna ambavyo sasa hivi kwa namna ambavyo hata huu mradi wa BBT ulivyokaa unaweza kuona kuna fursa nyingi, uwezeshaji ni mkubwa, wataalamu wapo, watu wanalima kisasa tofauti na ilivyokuwa zamani, na serikali imejitoa zaidi. Kwa hivyo naiona fursa kubwa sana kwenye kilimo kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma kidogo.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mdau mzuri sana ujenzi. Tumeona pia baadhi ya wadau na watu maarufu, watu kama kina Mwijaku, wakina Peter Msechu wamekuwa na bati kidogo kuhusiana na issue nzima ya ujenzi.
Yeah.
Fursa ikoje labda kwenye upande huu wa ujenzi, labda comment yako ikoje? Najua ni mtu wa karibu kabisa wa Mwijaku.
Sasa sijaelewa, yani fursa kwa wale ambao wanataka kufanya shughuli za ujenzi au kwa wale ambao wanataka kujenga nyumba.
Ujenzi ya, kwa maana fursa ya ujenzi ya.
Ujenzi unajua ni kama haupishani sana na vitu kama kilimo, kwa maana kwamba unajua kilimo kwa sababu watu wanakula kila siku. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sababu kila siku watu watakula tu. Kwa hiyo kilima kisasa na ukaweka mazingira ya biashara yako vizuri, utafanya biashara. Hali kadhalika ujenzi, tukiulizana hapa kwa wale ambao hawajajenga bado utakuta kila mtu ana ndoto ya kufanyaje, ya kujenga. Kwa hiyo kwenye kuanzisha au namna ya kutengeneza, kuanzisha utaratibu wa kufanya biashara ya kujenga ni kuuza matofali. Kuna fursa sasa hivi watu wanafanya maduka ya kuuza vifaa vya ujenzi, hardwares, nondo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni biashara ya kila siku. Kwa hiyo kwenye ujenzi pia hali kadhalika kuna fursa kubwa sana. Yeah.
Sieleweki.
Wewe sasa unataka kunichonganisha na Mwijaku afu aanze kuruka na mimi baadaye.
Labda kumpongeza
Kivyovyote kama kijana ambaye ndio maana wimbo wa Makasia unasema piga makasia hakuna mtu wa kumpasia. Na unapopiga makasia maana yake lazima kutakuwa kuna mafanikio katika kile ambacho unakipigania. Yeye ametuonesha namna gani ambapo amepiga makasia yake na matunda yamefanyaje? Yameonekana. Ile pale inawaamsha ndoto za vijana walioko mtaani kwamba hivi vitu vinafanyaje? Vinawezekana ukiwa na nia. Haijalishi wewe unapitia njia gani, as long as hauvunji sheria za nchi na unafanya mambo yako vizuri. Watu wanaweza kukubeza wanapoanza, lakini ukishafanikiwa kila mtu anatia adabu. Kwa hiyo nampongeza na naamini ni mtu ambaye ameendelea kupiga makasia na aendelee kupiga makasia sababu hakuna mtu wa kumpasia.
Sawa Joe.
Yeah.
Kuna kitu ambacho umekuwa specific kabisa kwamba kupiga makasia ni kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa jitihada binafsi na kuona fursa zinavyojitokeza.
Kwenda nyingine. Yeah.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo huo wimbo unaweza kuwa unagusa kila nyanja.
Okay, swali zuri. Unajua kama ulivyosema Makasia ni wimbo ambao unazungumzia kwa upana wake juhudi za mpambanaji yeyote ambaye anataka kufikia ndoto na malengo yake.
Lakini nikibobea hapo kwenye kilimo unaona kuna fursa nyingi sana. Umenisoma, na ndio maana unaweza kuona hii version ya pili nimefanya kilimo edition kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi, na kutokana na namna ambavyo mradi wa BBT ulivyokuja na kufanya kilimo cha kisasa inazidi kufungua vijana wengi, kwa sababu zamani tulikuwa hatuoni kama tunaweza kuwa wakulima vijana hasa wa mjini, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo kilimo kinabadilishwa, vijana kutoka mjini wanaanza kwenda kijijini na wakalima. Lakini sio lazima kwenda kulima tu. Kuna watu hapo katikati unaweza kukaa ukaangalia ni namna gani wewe unaweza kufanyia biashara mazao ambayo watu wanalima. Kwa hiyo kuna watu wako hapa mjini kwa ajili ya kufanya biashara ya mazao yanayotoka vijijini, na kuna watu wengine wanatafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mnyororo ambao ni chain ambayo kwa njia moja ama nyingine kama ikisimamiwa vizuri inaweza kugusa vitu vingi sana na watu wengi sana wanaweza kufaidika hata ambao si wakulima. Yeah. Huyu hapa anaitwa William Elisa. Huyu ni mmoja kati ya marafiki zangu, lakini ni mtu muhimu katika Uhusi kampuni. Ni watu ambao huwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Yeye si musician, ni mtu wa mambo ya social, lakini pia ni kama mshauri wangu na mtu ambaye ananisaidia kuendesha shughuli zangu za kila siku. Huyu hapa ni Moki. Moki wengi mnamfahamu, amekuwepo kwenye hizi harakati za music industry, amefanya kazi na wasanii kadhaa na sasa hivi nafanya naye kazi pia kama mmoja kati ya managers wa timu ya Joh Makini.
Sawa, mimi na swali hapa. Sijui kama wenzangu wamemaliza, lakini mimi na swali moja.
Sawa.
Tumeona pull up ya AY na Alikiba ni moja la banger kiukweli, na mara ya kwanza watu wanaona picha yenu studio, kwanza picha ni trend kutokana na nyie sio washikaji kihivyo, ni wakaona mko pamoja kwenye collab na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda tupe kidogo hints kidogo, ilikuwaje hiyo collab ya pull up, tuzungumzie kidogo, ilikuwaje mkakutana kama hivyo.
Pull Up ni moja kati ya ngoma ambazo nimefanya na AY. Unajua mimi na AY ni marafiki, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya kazi nyingi sana na tumekuwa tukihang mara nyingi ingawa watu wengi hawajui. Na kwa sababu tumekuwa tukipanga kufanya kazi, tulisema tu bana, ikitokea siku nyingine tutafanya kazi. Sababu kuna wimbo tushafanya kama mbili hatukuzitoa kwa sababu bado tulikuwa tunaona bado kuna kitu inabidi kifanyike. Kwa hiyo tulikutana mwaka jana mwishoni, tukaenda studio kwa Taz kule Kunduchi. Tulikuwa tuna vibe tu, tulikuwa na plan ya kufanya record ambayo mnaisikia. Lakini unajua wasanii wakubwa mnapokutana studio mara nyingine anything can happen. Kwa hiyo Taz alipiga beat tukaipenda, tuka vibe nayo, basi tukachapa pale verse mbili pale pale. Baadaye tukaanza kufikiria nani anaweza kufanya chorus ya huu wimbo. AY akapendekeza ngoja tumcheki Alikiba. Kutokana na maadhi na beat ilivyokaa. So tukamcheki, tukaenda Kings Music akaingiza vocals zake. Kama unavyosikia ngoma Pull Up ndivyo ilivyofanyika. Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.